Naitwa Mkama Bwire, ni kaimu mtendaji mkuu wa DAWASA. Kwa siku ya leo tumekuwa na kazi maalum kufuatia utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji ambaye hivi karibuni alifanya ziara katika mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo maeneo mengi ambayo yaliyokuwa hayana mtandao wa huduma ya maji, mtandao wa maji umefika, tukianzia maeneo tulipoanzia kule Mivumoni, lakini hata vile vile katika jimbo la Kibamba ambako mtandao mkubwa wa maji umeshapelekwa. Kwa hiyo kazi kubwa sana imefanyika ya kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma ya maji kwa wananchi. Lakini vile vile upatikanaji wa maji umeendelea kuboreka na maeneo mengi yameanza kupata maji licha ya changamoto kwa baadhi ya maeneo machache ambayo bado kuna changamoto za upatikanaji wa maji, na baadhi ya maeneo yanapata maji kwa mgao, lakini mengine yanapata maji kwa muda wote. Baada ya kazi kubwa ya serikali ya kuwa imefikisha mabomba makubwa kwa ajili ya usambazaji, kazi iliyokuwa inafuata ilikuwa ni kuwaunganisha sasa wateja ili tuweze kuwapelekea maji majumbani kwao. Katika kipindi cha nyuma hapo kumekuwa na changamoto ya wateja kuchelewa kuweza kuunganishwa kutokana na sababu ya kuchelewa na vifaa hususan mita za maji ambazo zilikuwa zinatoka nje. Nipende kutoa nafasi hii kushukuru kwa serikali kutuwezesha, tumepata hizo dira na sasa hivi zimeshafika, zipo mita za kutosha na vifaa vya kuongea wateja vipo vya kutosha. Kwa sababu katika kipindi hapa tulikuwa na zaidi ya wateja 3970 ambao walikuwa wameshalipia lakini walikuwa hawajaunganishiwa huduma ya maji. Tumelianza sasa zoezi hili na tumeanza katika eneo la Kigamboni ambapo tulianza wiki iliyokuwa imepita kuzindua hilo zoezi, lakini leo asubuhi tulianzia eneo la Mivumoni katika maeneo ya kata ya Wazo pamoja na Goba ambako tumeweka kuweza kutoa vifaa kwa ajili ya wateja ambao wameshalipia kwa ajili ya zoezi la uunganishaji, na baadaye tumekuja ili eneo hapa la Kibamba ambako nako tumetoa vifaa kwa wateja ambao tayari wameshalipia kwa ajili ya zoezi la kuunganishia huduma ya maji. Tunatoa wito kwamba kwa wananchi wote ambao tayari wako kwenye maeneo ambayo tayari mitandao yetu ya mabomba imeshafika lakini bado walikuwa hawajaleta maombi yao, waweze kuleta maombi yao tuweze kuyafanyia kazi kwa wakati.
Wa wilaya hii ya Ubungo, moja barabara, pili maji. Kwa hiyo mzee, nakufahamu umefanya kazi nzuri Tabora, karibu Dar es Salaam tufanye kazi tena. Hapa Ubungo tunayo mikoa miwili ya maji, tunayo Kibamba na tunao mkoa wa Ubungo. Kimsingi leo tumekuja kama mwendelezo. Upo mradi mkubwa wa uboreshaji wa maji Kwembe Malamba Mawili ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 200. Mheshimiwa Rais amezitoa akiamini tunakwenda kutafsiri fedha hizi kwa watu kupata maji, si vinginevyo. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu watendaji, mameneja wa maeneo ambayo miradi hii inakwenda, waende wakahakikishe maji yanapatikana kwa wananchi. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya mwendelezo wa kusambaza maji kwa asilimia 95. Mitandao ya maji imeshafika, lakini ziko kaya ambazo zilikuwa zimeshalipia na zingine zimeomba hazijalipia, zinasubiri control number. Watu takriban 1048 wanasubiria leo waende wakaunganishiwe nyumba zao na zenyewe zianze kupata maji. Tunao watu katika mkoa huu wa Kibamba zaidi ya 1000. Tuzingatie utaratibu uliowekwa, aidha wa mgao, basi siku ya mgao watu wapate maji. Kama wananchi wameridhia kila Jumanne wapate maji, basi ikifika Jumanne maji yapatikane na maji yasitoke kama jambo la dharura. Saa 9 usiku ndo maji yanaanza kutoka kwenye wilaya hii ya Ubungo. Niombe sana maji yatoke mapema ili watu waweze kuchota, na haya ni maelekezo kwenu. Jambo la pili, maji mnayoyafungulia at least jiridhisheni yana msukumo, yanawafikia watu wote. Leo tusisambaze haya mabomba yakaingia kwenye kaya za watu tukaenda kupandikiza chuki kubwa kwa serikali kwa hata maji kutoka tena. Ni bora watu wajue mitandao haipo, ila wanalipia, wanaomba, mnawaridhia, wanaandika, mnawapa control number, wanalipia, Wanaunganishiwa mpaka ndani ya nyumba zao, maji hayatoki hata siku hiyo ya mgao. Lakini jambo la pili, bili za kubambikiziwa. Mtu hajapata maji toka mwezi wa 9 mwaka jana, yako maeneo meneja. Mimi nimefanya ziara Msigani pale Maramba mawili mpaka kanisani, nimekagua mita kwa mita, nyumba kwa nyumba. Nilipofika pale watu walisema diwani akija tutampiga mawe. Wakatupokea kwa vigoma vya Uruguay. Taharuki ilikuwa kubwa. Kwa nini mtu hajapata maji toka mwezi wa 11? Bili ikija uniti 7, uniti 6, uniti 5. Watendaji tunaenda kuisaidia serikali za mitaa kuhakikisha watu wanalipa ankara zao, lakini na nyie msiwabambikizie wananchi. Bili iwe halisi.
Masaba ni mkazi wa Salasala Mkonde Road. Nimefurahi kwa huduma hii ya maji. Nashukuru, niwashukuru wa viongozi wetu, nimshukuru Mama Samia, maana bila yeye tusingefika hapa. Niwashukuru wafanyakazi wote wa DAWASCO kwa zoezi hili la kutuletea maji. Mungu awabariki sana, waendelee na huduma hizo. Mwanzoni kidogo hali